Moja kati ya story ambazo kwa leo zimetrend sana mtandaoni ni pamoja na lile sakata la Wema Sepetu pamoja na Elizabeth Michael kuweza kurushiana maneno na kuonekana kuwa na sintofahamu kati yao. Ikiwa bado hakuna suluhu ambayo imeonekana kupatikana kati yao, bado story nyingine zimeibuka na maneno mengi yamezidi kuibuka mtandaoni. Tuachane na hayo. Tumeangalia ndiyo ile video na tumeona baadhi ya nyota wakiwepo kwenye sakata lile pale, ikiwemo Irene Uwoya, Jacqueline Wolper, Martin Kadinda pamoja na Kajala Masanja. Sasa Kajala Masanja tunafahamu anaye binti yake ambaye anafahamika kama Paula Kajala, na kupitia Insta story sasa ya Paula Kajala nayo imeibua tena sakata lingine, na imeonekana ya kwamba Paula ameenda nyumbani kwa Wema Sepetu kuweza kumpetipeti na kumpa pole anti yake, kama tu ambavyo ameweza kuandika pale kwenye Insta story maneno fulani hivi ya kumpooza Wema Sepetu. Hatujajua ni kipi ambacho kiliendelea mara baada ya ile video kuisha, kwa sababu iliishia sehemu ambapo hakukuwa na suluhu kati yao. Huenda wakawa waliweza kumaliza tofauti zao na video hiyo haijasambaa. Japokuwa wapo wengine pia ambao walienda mbali zaidi na kudhani ya kwamba huenda ile ikawa ni movie ambayo imetengenezwa, lakini bado hatuna uhakika 100% kama ni movie ama ni kweli ilikuwa ni sakata la ugomvi. Lakini ukiangalia vizuri, huenda ikawa ni kweli kulikuwa na mpango mkakati wa kuweza kuweka sawa tofauti zilizopo kati ya Elizabeth Michael pamoja na Wema Sepetu, licha ya kwamba zimeonekana kama ni ngumu jitihada hizo kuweza kufanikiwa. Lakini Paula Kajala yeye ameamua kwenda nyumbani kwa Wema Sepetu na kumpa pole shangazi yake, kama tu ambavyo unatazama hapo kwenye video hiyo hapo ambayo Paula Kajala mwenyewe ameweza kuiweka kupitia Insta story yake. Ni kipi hasa ambacho kinazidi kuendelea juu ya sakata la Wema Sepetu pamoja na Elizabeth Michael? Cha msingi na cha muhimu, kama unataka kujua, basi ni vyema kusubscribe hapa ili tu pindi ambapo tutapata update nyingine tutakuletea faster, haraka haraka, yani upate kujuzwa kwamba tayari tumekuwekea jambo, hivyo ni vyema uje kulitazama. Lakini vizuri pia ukatana on notification button hapo pembeni, hiyo alama ya kengele itakujuza kwa haraka zaidi. Lakini pia tambua ya kwamba tupo kwenye mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter, ambapo kote tunatumia jina la Msasa Online. Na kwambia hivi, ukikosa kutufollow kwa SEO unapitwa na vitu vingi sana. Nikutakie wakati mwema. Msasa kisasa zaidi, mpaka wakati mwingine.